Katika bootcamp hii ya Milele, nilichoibuka nacho ni kufundisha kwa kutumia skills tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuwa creative na tunatakiwa tuwafundishe wanafunzi kuwa na wao creative, na vile vile kutumia hizi skills tulizozipata kuwafanya wanafunzi wawe wabunifu kwa kusomesha, kuingiza hizi skills hizi na wao waweze kuzichukua hizi skills na kuweza kuzitumia katika mazingira ya skuli na hata outside of the school.
Kwa hiyo mafunzo tuliopewa ya siku 5 bila shaka yatasaidia, kwa sababu zamani tulikuwa tunafundisha katika karne ya 19, yani hatutumii video, hatujui haswa kutumia hizi technology, kwamba kutumia YouTube, kutumia Excel, PowerPoint. Sasa kupitia mafunzo haya tumepata kusoma, lakini vile vile sisi tulikuwa tunasomesha tu, tulikuwa hatujui. Lakini hapa tumepata kusoma life skills. Kwanza kujijua we mwalimu ukoje, lakini vile vile kuweza kutambua mwalimu wako. Kwa mfano, funzo moja nilipata, kuna wanafunzi wa introvert na extrovert. Unawezekana introvert manake ni mwanafunzi ambaye anauelewa na anakufahamu, lakini anakuwa mpole. Lakini extrovert manake anakuwa yeye anajionesha. Sasa sisi tulikuwa mwanzo tunapenda kuona wale wanafunzi wanajionesha na tunasema hapa, lakini ukitunga mtihani unaona yule mwanafunzi wa mwanzo ambao wewe unamtegemea ndo anafeli na yule unamtegemea anapasi. Kwa hiyo kwetu sisi tulikuwa tunaona ajabu, lakini kupitia mafunzo haya tumepata kujua ni kwa nini na vipi tunaweza kuwashawishi wale wanafunzi wengine wakawa na ego ya kusoma zaidi.
Kiukweli, kulingana na hizi skills ambazo tumepewa kwa takriban siku 5 ambao tulikuwa tupo kambi, basi kwanza ni kuweza kutumia vile vifaa mbadala ikiwa skuli kutakuwa kuna upungufu wa vifaa. Kwa mfano, unapotaka kusomesha somo la vitendo ukakutia kama pengine shule ina uhaba wa vifaa, basi haina ulazima kwamba lazima uende ukapate vile vifaa ambavyo inakuwa ni very expensive kabisa. Hata vifaa ambavyo inakuwa ni very cheap kabisa ambavyo vinapatikana katika mazingira halisi, basi tumeweza kufundishwa kama unaweza ukavitumia hivyo, ukaenda ukavipeleka darasani na wanafunzi wakaweza kuelewa zaidi kuliko kwenda kuwapa tu maneno ambayo kiukweli yanakuwa hayamsaidii sana mwanafunzi. Wito wangu kwa walimu, kwanza kama tulivyosema, tuliweza kupata mafunzo kwa zaidi ya siku 5 hapa. Kwa hiyo kwanza kuweza kuyatumia sisi wenyewe haya ambayo tumeyapata, lakini pia si kuyatumia sisi wenyewe kwenda kuyafikisha na kwa wale walimu wenzetu. Sisi tuko walimu wengi kweli kweli kabisa, lakini ni walimu wachache mno ambao tulipata kushiriki katika haya mafunzo. Kwa hiyo walimu tusiwe wachoyo, tuende katika sehemu zetu za kazi tukawafundishe ili na wao wazitumie hizi mbinu kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu kwa ujumla.
Creativity na innovation. Tumeona walimu wametumia mbinu mbalimbali za kuonyesha ubunifu wao. Kwa hiyo tunaamini kwamba zote hizi zitakwenda wakienda kufundisha, na wametuahidi, wametoa commitment kwamba watakwenda na watapeleka haya mafunzo kwa walimu wenzao na wata apply katika mafunzo yao. Nini tutaona baada ya hapo ni kwamba wanafunzi sio tu kwamba watafanya vizuri zaidi katika masomo yao. Si sawa, tunataka kuona performance improve, tunataka kuona upasishaji mkubwa zaidi, lakini tunataka kuona wanafunzi wanaopenda masomo yao, wanafunzi wanaojijua, wanaojielewa, wanaojua wanataka kwenda kufanya nini baada ya kumaliza shule, wanafunzi wanaoweza kutumia ubunifu kuweza kubuni miradi badala ya kusubiria baada ya kupata mafunzo kuajiriwa kwa mfano. Kwa hiyo ni yote hayo ni mambo ambayo tunataka kuyaona na tunaamini kwamba tutayaona kutokana na mafunzo ambayo tunakwenda kuwapa. Kuona nini wanafanya madarasani, nini wanafanya katika jamii, nini wanafanya katika mashule ku apply haya mafunzo. Tutawafuatilia tena baada ya miezi 3, tutawafuatilia tena baada ya miezi 6. Kwa hiyo ufuatiliaji ni muhimu kwa upande wetu sisi. Tunao facilitators wetu pia ambao wataendelea wao kuwa mentor, kuwapa coaching hao walimu, kwa sababu tukisema kwamba tukiwaacha tu kama unavyosema, hatuwezi kuona kama mabadiliko yatakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tuna njia zetu sisi wenyewe kwenda kupima wanafunzi wanafanya nini ambacho ni tofauti. Tutakuwa tuna mbinu ambazo tutakuwa tunazitumia kwa ajili ya kupima yale mabadiliko. Mrejesho tunategemea pia kutokana na walimu wenyewe, tushawaunda, watakuwa wanakwenda kigroup, watakuwa wanakwenda kiwilaya, watakuwa wanashirikiana kiwilaya. Tunategemea watatengeneza ratiba, watatoa mafunzo ya aina gani, wapi, kwa pamoja.
Wataandaa, tunategemea kuweza kuona hizi kambi, hii kama hii kambi ambayo tumeitengeneza sisi, wao watengeneze katika wilaya zao ndogo ndogo kwa ajili ya walimu au wanafunzi tofauti. Kwa hiyo tunategemea kuona yote hayo, hatutoacha hapa tu, tutakuwa tunaendelea nao, na pale ambapo tunaona kwamba tunahitaji kuongeza mafunzo tutaongeza. Lakini tumepata kitu kimoja muhimu sana pia hapa kwa baada ya kuzungumza na katibu mkuu, ambayo ametuambia kwamba tuangalie pia teacher centers zetu, kwa sababu katika teacher centers kuna watu ambao wanaitwa teacher center advisors. Wao ni wale ambao wanakwenda kuwashauri walimu. Tukiweza kuwawezesha na wao pia katika mbinu hizi hizi, inaweza ikawa ni njia nzuri ya kuleta